Toka ukumbi wa bungeni DARUSO, ni mimi SNADAREAL wa SNADAREAL-TV. Nimekuletea mahojiano mbashara kabisa na hawa ambao huyu alikuwa ni spika wa bunge lililopita na hawa ni spika na naibu spika wa bunge jipya. Karibuni na muwasikilize kwa makini. Ndugu, bila shaka wewe ulikuwa ni spika wa bunge. Je, umepokea vipi ushindi wa hawa vijana wako? Naam.
Na kama ulivyosema awali, mimi ni spika wa bunge kwa maana ya bunge la serikali iliyopita la wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2016-17, Josephat Muleba.
Yes. Naam. Naam.
Ningependa sana kuizungumzia nafasi ya spika na kwa uongozi huu mpya kwa mwaka huu. Kama spika mstaafu, nilitamani sana kupata kiongozi ambaye anaamini katika misingi ya haki, usawa na demokrasia kwa maslahi mapana ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Naam.
Kwa hiyo vijana hawa wawili nawafahamu vizuri kwa sababu wote wawili walikuwa ni wabunge wangu kwa bunge lililopita.
Naam.
Nikianza na spika hapa, spika hapa alikuwa ni excom, kwa maana alikuwa ni mbunge akiwakilisha Shule Kuu ya Sheria upande wa michezo. Lakini naibu spika hapa pia huyu alikuwa ni mbunge lakini akiwakilisha College of Humanities.
Naam.
Wote wawili kwa nafasi zao kama wabunge wa bunge lililopita walifanya kazi kwa ufasaha na weledi wa hali ya juu sana. Kwa hiyo walivyokuja kwangu na kutaka ushauri kwa nafasi hizi mbili ambazo wamezishinda hii leo, nilifurahi sana moyoni mwangu kwa maana niliona kabisa DARUSO mpya inakuja kupitia wao. Kwa hiyo kwanza kabisa niwapongeze kwa ushindi. Ushindi, Mheshimiwa Spika, umeshinda kwa kura nyingi sana. Katika historia ya hivi karibuni ya uchaguzi wa DARUSO kwa nafasi ya uspika, ni spika pekee aliyeshinda kwa kura zaidi takriban ya 38, tofauti ya kura 38. Mimi nilishinda, lakini nilishinda kwa difference ndogo ya kura 10 tu. Aliyenitangulia mimi alishinda kwa difference ya kura 9, aliyemtangulia alishinda kwa difference ya kura 8. Kwa hiyo utaona hapo kama ni spika ambaye umeaminiwa na wabunge, lakini umeaminiwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kusimamia haki, katika kusimamia maadili, lakini pia katika kusimamia sheria za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ili kuhakikisha maslahi ya wanafunzi yanatangulia mbele. Kwa hiyo mimi nimsihi tu kwamba nimsihi na spika, lakini nimsihi naibu spika, kwa sababu wewe kikatiba ndiye msaidizi mkuu wa spika. Spika asipokuwepo utakaimu majukumu ya spika. Kwa hiyo wote kwa pamoja mna jukumu zito na kubwa sana kuhakikisha maslahi ya wanafunzi yanakwenda mbele na vingine vinafuata baadaye. Kwa hiyo hekima, busara na haki na usawa ziwaongoze, kwa sababu hizo ndio misingi ya kiti cha spika. Maamuzi yote mnayofanya kama ofisi ya spika myafanye kwa kuheshimu mihiko hiyo. Heshimuni busara, muongoze kwa busara, tumieni weledi mkubwa katika kufanya maamuzi, lakini pia wapeni uhuru wa bunge kuwasikiliza wanasema nini, wanataka kitu gani, na nyie mwisho siku wahoji kufanya maamuzi kwa maslahi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Tunashukuru kabisa, tunashukuru sana. Ndugu spika na naibu spika, je, mmepokeaje huu ushindi mkubwa na nini matarajio ya wana DARUSO kupitia nyinyi? Tuanza na spika wa bunge.
Naam, kwanza kabisa mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusaidia, lakini pia kwa kuweza kunifanya niweze kuwa spika wa bunge la DARUSO mwaka 2017 2018. Nachoweza kukizungumza mara baada ya mimi kushinda nafasi hii, kwa kweli nimepata majukumu makubwa. Nimepewa majukumu makubwa ya kulisimamia bunge la DARUSO kama spika. Lakini pia ni mzigo, ni majukumu makubwa ambayo kama ambavyo amesema spika hapa, ni kwamba umekuwa ni ushindi ambao kwa chaguzi nne zilizopita, miaka minne iliyopita ya rais ya spika wa bunge la DARUSO, ni kwamba hakuna spika ambaye ameshinda kwa tofauti ya kura nyingi kama ambazo nimeshinda mimi. Kwa sasa kwangu hii mimi ni changamoto, imeonyesha ni kwa namna gani wabunge wa bunge la DARUSO wamekuwa na imani kubwa na mimi. Na mimi niseme tu kama nilivyokuwa na jinadi pale bungeni, nimewambia wabunge nitakachokwenda kukisimamia mimi ni sheria na kanuni. Sitakwenda kufuata kitu kingine chochote, sitakwenda kufuata busara za binadamu mwingine yoyote. Kama ni busara, sitaenda kufuata jambo lingine lolote, bali nitaenda kufuata kanuni na taratibu za serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo niwaambie tu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba sasa bunge la DARUSO limempata spika. Niwaambie tu wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba wamepata bunge. Hakika tutakwenda kupigania haki zao na hatutakuwa tayari kumuonea huruma, kumuonea aibu wala kuogopa jambo lolote, kwa sababu kutakuwa kuna maana gani ya usomi wetu kama tutashindwa kusimamia yale ambayo tunaamini ni sahihi, Yale tunayoyaamini ni ya manufaa ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wametutuma tuwafanyie kazi, na sisi hakika tutaenda kuifanya hiyo kazi bila kuogopa chochote. Hakuna kitu ambacho tunakiogopa zaidi ya huo uoga wenyewe ndio tunauogopa. Kwa hiyo nawashukuru sana wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa kupitia wabunge wao kwa kuweza kutupa majukumu haya, na hakika mimi nawaambia kwamba tunaenda kuwa na wakati wa vitendo dhidi ya maneno. Tunaenda kufanya kazi.
Okay, tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu Mwakapijila, naibu spika wa bunge jipya la DARUSO. Nini maoni yako au wanadaruso wapate kipi kupitia kwako?
Kwanza nashukuru sana kwa kupewa hii nafasi.
Naam.
Naamini hawajakosea, jambo la kwanza. Vitu vyote tulivyoviongea pale ndani bungeni, naamini tunaenda kuvitekeleza na pia tunaenda kulifanya bunge lenye hadhi ya juu na ambalo litakuwa limejaa haki na usawa, na uhakika hawajakosea na hawatajuta hata siku moja. Vyote vilivyoongelewa ni vingi, najua spika wangu hapa ameongea, spika wangu aliyepita ni mtu wangu wa karibu sana katika ushauri. Naamini yote tuliyoongea tutayatekeleza, na naamini tegemea positive change, ewe mwanadaruso wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante sana. Naam.
Labda Mheshimiwa mtangazaji, nimalizie tu kwa ushauri wa mwisho kwa Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Naibu Spika hapa kwamba waende wakatetee na wakalinde maslahi na wakalinde hadhi ya bunge hili la Chuo Kikuu Dar es Salaam kwa wivu wa hali ya juu sana.
Naam. Naam. Naam.
Huo ndio ushauri wangu kwenu. Kalindeni hadhi ya bunge hili kwa wivu wa juu wa hali ya juu sana. Asante.
Tunashukuru sana. Aliyekuwa anakuletea mahojiano haya ni Snadarili wa SNADAREAL-TV, na bila shaka ewe mwanadaruso tutegemee mambo mazuri kutoka kwa vijana wetu. Asante sana.